Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina wa habibina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, karibu sana katika kipindi chako cha mfululizo wa vipindi vya fiqh ya saum, tukijaribu kukumbushana vipengele mbalimbali vya kisheria vinavyohusiana na ibada ya saumu na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika kipindi kilichopita tulikuwa tunazungumzia masala yanayohusiana kuonekana kwa mwezi na vipengele vingine vinavyohusiana na swala hilo. Tukaishia katika kipengele cha kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani utathibitika na itakuwa watu imethibitika kuingia Ramadhani kwa kuonekana tu na hata mtu mmoja mwadilifu ambaye itakubalika shahada yake mbele ya kadhi. Akiwa mtu mwadilifu, shahada yake ikakubalika mbele ya kadhi, basi inatosha kutangaza kwamba mwezi umeingia na watu kuanza kufunga. Kwa maana kwamba si lazima kuwe na idadi kubwa ya watu walioona mwezi wa kuingia Ramadhani. Swala ni uadilifu wa aliyeona, na kadhi akajiridhisha katika swala la kuona kwake, akakubali shahada yake, basi. Na hii jamani ni katika masala muhimu sana yafahamike kwamba kuna ibada katika Uislamu zinahitaji uongozi, zinahitaji kauli za viongozi. Ibada ya swala, wakati ukiingia wewe unatakiwa uswali. Ukipata jamaa uswali jamaa, na kama uko sehemu ambayo hakuna jamaa inabidi uswali. Kama watu hawatoswali wewe unatakiwa uswali. Haitarajii kwamba mpaka usikie kauli ya kiongozi anasema sasa wakati wa swala umeingia, nendeni mkaswali. Wakati wa swala ukiingia unatakiwa uswali. Lakini kuna ibada nyingine zinahitaji kauli za viongozi. Ibada ya saum, kuingia kwa mwezi kunahitajika kauli ya viongozi. Kwa maana hata mtu anayeuona mwezi anapaswa kwenda kueleza jambo hilo kwa kiongozi wa Kiislamu mwenye mamlaka ya kuwaambia watu, sasa jamani, mwezi umeonekana, kesho Ramadhani. Na ndio maana masala tunayozungumza leo, kuna masala ya mtu kaona mwezi peke yake, halafu ushahidi wake ukakataliwa na kadhi, lakini ana uhakika kwamba kauona yeye mwezi, lakini tu kadhi hakuridhika na maelezo yake, kadhi kakataa, bwana hapana, huo mwezi mimi siwezi kukubali. Lakini mtu kauona, afanyeje? Sikiliza wanaochuoni wanavyozungumza. Anasema man raa hilala ramadhana wahda walam yashhad bi ru'yatihi, mtu aliyeuona mwezi mtukufu Ramadhani na hakwenda kutoa ushahidi kwa kuona kwake, au shahida walam tukbal shahadatuhu, amekwenda kutoa ushahidi wa kuona mwezi lakini ushahidi wake haukukubaliwa. Hapa anasema ikhtalafa ahlul ilmi, wamekhtalifiana wanawazuoni, hal yasumu wahdahu au la. Je, atafunga huyo mtu aliyeuona mwezi peke yake au hatofunga? Hali mbili hizi, kauona alafu mwenyewe akanyamaza, hakwenda kusema kwa kadhi, au kauona akaenda kwa kadhi akasema, kadhi akamkatalia. Kwa hali zote mbili hizi afanyeje? Kauona alafu hakusema, yuko nyumbani kwake. Je, anaruhusiwa kufunga bila watu wengine kufunga? Kwamba watu wengine hawajui, kaujua yeye tu kauona mwezi. Je, yeye afunge wakati watu wengine hawajafunga? Au ameuona amekwenda kwa kadhi amesema, kadhi kakataa, lakini yeye ana uhakika kauona. Kwa sababu kadhi kakataa, maana yake kesho watu hawafungi. Je, yeye afunge au asifunge kama watu wengine, hata kama ana uhakika kwamba kauona? Wanawachuoni wamekhtalifiana, wanasema kwamba Kuna kauli mbili. Kauli ya kwanza yasema yasumu ala binai ru'yatihi, atafunga huyo mtu mmoja peke yake kwa kufuata ule uoni wake, kwa sababu yeye kauona. Wa hadha biittifaqi almadhahib alfiqhiyya alarbaa, msimamo huu ndio msimamo wa madhehebu yote manne ya Kiislamu, madhehebu ya Abu Hanifa, ya Imam Malik, ya Imam Shafi, ya Imam Ahmad bin Hanbal. Madhehebu haya yote yamekubaliana kwamba mtu akiuona mwezi peke yake alafu hakutoa ushahidi au alitoa ushahidi ukakataliwa, huyu anatakiwa kufunga peke yake kwa sababu yeye mwezi kauona. Wanasema wa huwa kaulu dhahiria wa alayhi aktharu ahli alilm. Pia watu wa madhehebu ya Dhahiria wana msimamo huu, na wanawachuoni wengi wa Kiislamu wana msimamo huu. Kaulu thani, kauli ya pili asema yasumu ma'a nnasi idha samu wala yabni ala ru'yatihi, atafunga na watu pale watakapofunga na wala hatochukulia kule kuuona kwake, kwa maana hatofunga kwa kufuata kuuona kwake yeye peke yake. Maadamu hakutoa ushahidi huo, alinyamaza na ikawa mwezi haukuonekana na mtu mwingine, ni yeye peke yake, na ikawa mwezi kadhi hakupata taarifa zozote, ukawa mwezi umehukumiwa kwamba mwezi haukuonekana, kesho watu wanaendelea kula, tunakamilisha Shaaban, yeye hatakiwi kufunga, anatakiwa ale na watu, aje afunge na watu. Asema hadha qawlu li baadhi salaf, hii ni kauli ya baadhi ya wajawema waliotangulia. Wa riwaya an Imam Ahmad, na pia ni riwaya ipo katika madhehebu ya Imam Ahmad bin Hanbal wa Ikhtiyar bin Taymiya wa Ibn Baz. Na pia msimamo huu ndio msimamo aliochagua Sheikhul Islam Ibn Taymiya na Sheikh wetu Abdul Aziz bin Baz, wamechagua msimamo huo. Lakini madhehebu manne yote wamekubaliana kwamba huyu mtu atafunga peke yake. Lakini baadhi ya salaf, kusema baadhi ya salaf maana maswahaba wa Mtume baadhi yao walikuwa wana msimamo huu kwamba mtu akiuona mwezi peke yake na shahada yake haikukubaliwa ama hakutoa ushahidi, asifunge peke yake. Haya masala ya kwanza ya mtu aliuona mwezi peke yake. Sasa angalia ndugu yangu Muislamu, hapa kitu kimoja tu ambacho natakiwa kionekane. Ikhtilafu hii inaonyesha uzito wa haya masala. Ikhtilafu hii inaonyesha uzito wa masala haya, kwa maana kwamba mtu kauona mwezi, ana uhakika kwamba kauona, lakini kwa sababu kadhi hakukubaliana na ushahidi wake, kwa hiyo kadhi hakuutangaza mwezi, watu hawafungi siku hiyo, na yeye anatakiwa asifunge. Baadhi ya wanaochuoni wanasema. Sasa maana yake kwamba hili swala si swala la mchezo mchezo, swala la mwezi ni swala zito. Na moja katika matatizo tuliyokuwa nayo katika nchi zetu za Afrika Mashariki ni kwamba swala la ufuatiliaji wa mwezi bado kuna udhaifu. Huu ni uoni wangu, naomba nisiadhibiwe kwa uoni huu. Mawazo haya ni mawazo yangu mimi, kwa sababu utakuta kuna baadhi ya wenzetu katika baadhi ya nchi za wenzetu, vyombo husika vinavyohusika na mwezi, inapofikia wakati wa kutafutwa mwezi, vyombo vinakuwa havina mchezo katika swala hilo. Mawasiliano yote yako wazi, watu wako maofisini mpaka usiku wa manane kuhakikisha kwamba wanapokea habari yoyote ile ya mwezi itakapofika. Sisi kwetu Afrika ya Mashariki bado, sisemi kwamba watu hawafuatilii kabisa, lakini ufuatiliaji ni mdogo kiasi ambacho, na ukitaka kujua ufuatiliaji ni mdogo, unakuta wakati mwingine watu kesho, Inatangazwa na viongozi wetu kwamba kesho tunakamilisha Shaabani siku 30. Hapo hapo unakuja kupata taarifa kuna watu wanasema sehemu fulani mwezi umeonekana. Sasa inakuwaje sehemu fulani ya nchi mwezi umeonekana, halafu huku viongozi ambao ndio wana dhamana ya kututangazia wanatutangazia kwamba mwezi haujaonekana? Maana yake hapa kuna halal, kuna tatizo hapa la kimawasiliano, kuna tatizo hapa la kimfumo wa kufuatilia huu mwezi. Mimi nina uhakika kwa mawazo yangu kwamba lau hili tatizo litarekebishwa, tatizo la mwezi kwetu litaondoka. Kwa sababu mimi nina uhakika mwezi katika maeneo yetu ya Afrika Mashariki kama utafuatiliwa, basi watu wote wa Afrika Mashariki watakubaliana. Kama ni kuonekana, watu wote watajua mwezi umeonekana. Kama ni kukosekana, watu wote watajua kwamba mwezi umekosekana. Sasa ibaki tu ikhtilafu ile ya je, hawa wanafuata mtazamo gani, hawa wanafuata mtazamo gani? Kwa sababu unaweza usionekane kweli Afrika Mashariki yote, lakini bado kuna watu watafunga kwa sababu wao wanafuata mwezi wa popote utakapoonekana. Hili ni swala jingine, lakini swala ambalo mimi najaribu kulizungumza na linanipa shida muda mrefu ni swala la ufuatiliaji wa mwezi. Hata huu upande mwingine ambao unasema unafuata mwezi wa kimataifa, hata na wao pia swala la ufuatiliaji wa mwezi bado kuna udhaifu. Hakuna utaratibu maalum uliopangwa na vyombo maalum ambavyo vinahusika na kuhangaika na kutafuta na mawasiliano na watu. Kwa sababu kabla hatujawasiliana na watu nje ya maeneo yetu, hebu tuwasiliane na watu tu ndani. Yani mwezi watu wawe wanautafuta na kuna mawasiliano ya uhakika na vyombo husika, tuone kama mwezi sisi tutakhtalifiana watu wa Afrika Mashariki. Mimi nina uhakika mwezi kama utatafutwa Afrika Mashariki hatutohtalifiana sisi hata siku moja. Kukiwa na utaratibu mzuri wa kuutafuta mwezi, ikhtilafu ndani ya Afrika Mashariki itaondoka. Almuhimu ni kwamba masala yetu hapa ni mtu akiuona mwezi peke yake, tumeona hiyo ikhtilafu. Ama masala ya ikhtilafu al-matali na nini hivyo vitakuja katika somo jingine. Kuna mtu sasa kauona mwezi peke yake, lakini yuko sehemu ambayo yuko peke yake vile vile, hakuna watu, hawezi kwenda kwa kadhi wala kwa nani kwenda kuzungumzia swala la mwezi, yuko peke yake. Huyu anafanyaje? Huyu anafunga, na wala hakuna ikhtilafu katika swala hili. Mtu anaishi huko maporini peke yake, katika shughuli zake akauona mwezi, yuko peke yake, wala hana mawasiliano na sehemu nyingine. Huyu atafunga peke yake, atafunga peke yake. Yule ambaye ameambiwa kuna ikhtilafu atafunga ama hatofunga ni yule ambaye anaishi na watu, anaishi, kuna viongozi wa Kiislamu wapo ambao wanashughulikia mambo hayo. Huyu ndiye ambaye kuna ikhtilafu. Je, afunge ama asifunge? Wengine wanasema afunge, wengine wanasema asifunge. Na hili linatupa masala haya ya mtu kuona mwezi peke yake ni masala ambayo yanatupa umuhimu wa watu kushughulikia swala la mwezi. Jambo moja ambalo nataka kuligusa kabla hatujaingia katika masala ya ikhtilafu al-matali ni kwamba jamani, swala la mwezi kuwa mmoja au kuwa mingi, kwa maana yani watu watafunga kwa mwezi kwa muonekano mmoja wa mwezi, au kila watu watautafuta mwezi katika maeneo yao. Swala hili jamani si swala la ugomvi. Hili swala si swala la watu kugombana. Hili swala si swala la watu kutukanana. Hili swala si swala la watu kukasirikiana. Hili ni jambo la kimtazamo wa kielimu, mtazamo ambao haukuanza leo wala jana wala juzi. Ni mtazamo upo kwa muda mrefu sana tokea mwanzo mwanzo huko mwa Uislamu, kwa masahaba wa Mtume kama tunavyofahamu.
Sasa ni masala ambayo watu wanatakiwa tukubaliana kwamba tunakhtalifiana katika masala haya, na ikhtilafu hii ya kifiqhi ni ikhtilafu saigh, ni ikhtilafu ambayo inakubalika, kwa sababu katika sheria yetu ya Kiislamu wanawachuoni wamezigawanya ikhtilafu kwamba kuna ikhtilafun saigh na ikhtilafun ghairu saigh, ikhtilafu ambayo inakubalika na ikhtilafu ambayo haikubaliki. Halafu kuna ikhtilafu qawi na ikhtilafu dhaif, ikhtilafu yenye nguvu ambayo pande zote mbili, kila upande una hoja za kisheria tena zenye nguvu. Sasa watu wanatofautiana sehemu ndogo ndogo, yani kama vile kila mmoja anajaribu kuona kitu cha tofauti katika zile hoja zake. Halafu kuna ikhtilafu dhaifu. Ni ikhtilafu ipo kweli, lakini msimamo mmoja unaonekana kabisa kwamba ni mtazamo dhaifu kulingana na hoja zake, na msimamo mwingine una nguvu kuliko msimamo huu. Hizi zote ni ikhtilafu ambazo zipo. Sasa ndugu yangu Muislamu, leo sisi imeonekana kwetu Afrika Mashariki swala hili ni swala la ugomvi. Yaani kikaribia tu Ramadhani tayari klipu zinaanza kuruka, na klipu zenyewe hazina maneno mazuri nyingine, maneno ya kushambuliana, maneno ya kuwafanya watu wengine waonekane kwamba hawafai, hawa ndio waliofanya hivi, hawa ndio wanaosababisha hivi, hawa ndio kila mmoja amwelekeza mwenzake kidole. Lakini Waislamu hawa hawa wanatofautiana katika swala la udhu, kuchanguka kwa mwanamke au kwa kuguswa na mwanamke ajnabi, unatenguka ama hautenguki. Wanakhtalifiana na wala hakuna tatizo, hakuna anayepiga kelele na hili. Ikhtilafu hii ni sawa na ikhtilafu hii, nafasi yake kwenye sheria, kwamba zote ni ikhtilafu zinazofaa. Sasa swala liliopo katika swala hili ni mashehe zetu kukaa kwa pamoja wakaangalia mitazamo hii miwili iliyopo kwa hoja za kisheria, halafu wafikie hatua ima upande mmoja ukinaishwe na upande mwingine kwa hoja, au kila upande huo umebaki na hoja zake, lakini wakakubaliana kwa maslahi fulani tuchague msimamo mmoja kati ya hii miwili. Na hili ni jambo kisheria linakubalika, kwamba watu katika mitazamo, katika ikhtilafu, kuna katika mitazamo miwili, hata kama tunakubali kwamba kauli moja ni rajih na nyingine ni marjuh, inawezekana watu wakaifanyia kazi kauli marjuh kwa sababu ya maslahi fulani au kwa sababu ya kuondosha madhara fulani. Hili jambo linaweza likafanyika, na mashehe zetu wanajua hii habari. Lakini inaonekana mashehe kila mmoja kashikilia msimamo wake, na kushikilia kwao kumejengeka kwamba anaona msimamo wake ndio rajih, ndio wenye nguvu, wala hakuna lawama katika hili. Lakini swala la Waislamu, je, kukhtalifiana kufunga katika eneo moja, hili linachukuliwaje? Achilia mbali lile la kwamba nchi na nchi au mji na mji. Mji mmoja kuna hawa leo wanakula, hawa wamefunga. Kuna hawa leo wanaswali Idi, hawa wako kwenye Ramadhani. Hili tunaliangaliaje? Hili halipaswi watu kukaa wakalitafakari? Hili haliwezi likatupelekea tukakubaliana kitu hata kama ni kufuata kauli marjuh tukaliondoa hili? Hili ndilo jambo ambalo naomba nilifikishe kwa mashehe zetu, hebu wajaribu kuliangalia. Na swala si kwamba lazima msimamo wako huo umeshinda, kwamba msimamo wako ndio wenye nguvu. Inawezekana ukachaguliwa msimamo ambao kihoja umeshindwa, lakini kwa kuangalia maslahi fulani na au kuondosha madhara fulani.
Na hii misuguano iishe. Si vizuri kumsikia shekhe anawasema vibaya mashekhe wenzake kwa sababu ya msimamo wao na kuwatoa thamani kwenye jamii ya Waislamu, kwamba wale bana wako 1, 2, 3, 4, yani unatoa kasoro kasoro na kuwasema vibaya ili Waislamu waone kwamba ni wabaya, waone kwamba hawafai. Hii si kauli nzuri kwa mashekhe wa Kiislamu. Mashekhe wa Kiislamu wanatakiwa kuelewana hata kama wanakhtalifiana katika baadhi ya masail, ikhtilafu ya kifiqhi. Na hili jambo limetokea kwa mashekhe na mashekhe huko nyuma, watu wamekhtalifiana lakini watu wako pamoja. Tunasoma masala ya Imam Shafi kwenda kumtembelea Imam Ahmad, Imam Ahmad kwenda kumtembelea Imam Shafi na mambo kama haya. Watu wamekhtalifiana katika masaili mengi sana katika fiqhi, na wengine ni wanafunzi wa wengine, wengine ni walimu wa wengine, lakini watu wameishi kwa kuelewana, hakuna mtu aliyemtoa thamani mwenzake kwenye jamii. Kwa nini sisi tunafanya hivi? We shekhe, kwa nini ukae msikitini uwatoe thamani mashekhe wenzako kwa sababu ya ikhtilafu ya mwezi? Tatizo ni nini? Hapa hatuko kwenye mpira kwamba wewe unatakiwa labda ushinde upate pointi. Hapa hakuna kwenye mpira, hii ni dini. Wewe zungumza tu msimamo unaoamini kwamba ni sahihi. Toa hoja. Cha kufanya kama una cha kufanya ni kuvunja hoja za wenzako kwa hoja ulizonazo, sio kuwatukana, sio kuwakebehi, sio kuwatoa thamani kwenye jamii. Haya ni masala yanasikitisha. Waislamu wengine ambao wanawafuata mashehe wanawashangaa mashehe kwa tabia hii. Wewe usifikiri ndugu yangu Muislamu kwamba wale watu wote ambao ni wafuasi wako wanakufuata wanakukubali wewe kila jambo unalosema wewe shekhe. Kuna mambo mengine wanakuona kabisa shekhe hapo umeteleza. Wanakuona. Watu ni watu wazima, ni watu wana akili, watu wamesoma. Pengine hawakusoma fiqh kama wewe, lakini wamesoma elimu nyingine, wana akili zao zimetanuka, wana upeo wa kuona mambo. Sasa unapokaa ukazungumza maneno kama hayo ya kuwakejeli wenzako na kuwafedhesha wenzako, jua unajifedhesha wewe mbele za watu. Mashehe zetu, hebu tu jirekebisheni, ili sisi wadogo zenu ambao tunakuja tuje tuone uwanja mzuri mlioutengeneza nyinyi wa mahusiano, wa makubaliano, hata wa mijadala ya kujadili masala ambayo yana ikhtilafu. Mtutengenezee uwanja mzuri wa sisi nasi kuja kufuata, kuiga mwenendo mzuri mliouanzisha nyinyi. Ndugu yangu Muislamu, na wewe mfuasi wa mashekhe hawa, kuwa makini. Kuwa makini ndugu yangu, na wala usishikwe na maneno ya baadhi ya mashekhe zako. Utaingia katika kuwachukia mashekhe wengine ambao pia ni mashekhe zako katika Uislamu, na utakuwa unafanya jambo moja baya sana. Mashekhe hawa wote ni mashekhe zetu, wote ni mashekhe zetu. Mtu akikosea katika mashekhe tunasema shekhe akosea, na wala lile alilokosea hatulichukui, lakini hatumkosei adabu. Hakuna sababu kumkosea shekhe adabu, wala kuambiwa na shekhe mwingine kwamba shekhe fulani kakosea, sahihi ni 1 2 3, haisikupelekee wewe kumdharau yule shekhe mwingine. Hawa wanazungumza kielimu. Inawezekana akija yule akakwambia naye msimamo wake, utashangaa kwamba hoja zake zina nguvu kuliko za huyu. Kwa hiyo wewe kama umekubaliana na huyu, kubaliana naye, lakini usimvunjie heshima yule. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu watazamaji wa Africa TV, hebu tubadilikeni ndani ya mwezi huu. Hii mijadala ya mwezi tuiache kwanza kwa mashehe, na mashehe wenyewe nao tunawaomba waiendeshe kielimu, wasiendeshe kimitazamo, waiendeshe kielimu zaidi, huku wakielewana, huku wakipendana, huku wakiwaelekeza Waislamu njia sahihi ya kufuata. Lakini pia tusisahau kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa kuutumia katika ibada, sio mwezi wa kuumaliza katika malumbano ya ajabu ajabu. Kwa sababu wakati mwingine mwezi mzima watu bado, mpaka inafika kumi la mwisho watu wanajadili swala la mwezi, tunapoteza fursa ya Lailatul Qadr. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nawaomba tujitahidi tuwe katika mazingira mazuri katika mwezi huu, Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ayajalie haya tunayozungumza katika mizani za amali zetu njema, tusamee pale tunapokosea na atupe taufik ya kuyafanyia kazi yale ambayo tumeyapatia. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.